Naona umedamshi kweli kweli. Mambo vipi?
Kawaida.
Mbona kiatu mkononi?
Nimeshika viatu kwa raha. Kwa raha ndio maana nimebeba viatu mkononi. Hivi Ally Salim katoa penalti ngapi? 3, 2.
Tatu.
Wao ulikuwa uangalie.
Tatu.
Kaka ulikuwa unafuatilia?
Tatu.
Sasa yule ndo Ally Salim, mtoto wa Kitanga, kazaliwa hapa, kakulia Mabibo Mikoroshini.
Unaanza kutupa sasa historia yake kwanza.
Tumefurahi na tumefurahi tena. Yaani kufungwa nkufungwa tu, hata ufungwa goli la mkono umefungwa. Umenielewa? Kucheza mpira wamecheza ila tumewafunga.
Ila
Wanajisikiaje? Yaani kucheza wamecheza ila tumewafunga.
umewafunga.
Na kombe lipo kwe.
Kwenu.
Na huo ni mwanzo mzuri. Lete maswali kaka, yaani leo niko free.
Tumzungumzie kwanza huyu Ally Salim huyu uwezo wake huyu. Tuseme huyu ndo mrisi eh?
Kaka, sio umrisi, sio umrisi. Huyu Ally Salim miongoni mwa mtu ambaye sasa miongoni mwa mtu ambaye watu wa Yanga hawaruhusiwi kuongea chochote. Hawana mada za watazungumzia nini? Umenielewa? Ni wakati wetu sisi kuzungumza. Wao wakae pembeni, waanze safari za kurudi Dar.
Sasa K.
Kwa sababu asubuhi asubuhi hawawezi, aibu. Umenielewa? Wakumbusheni tunaenda Dar sio Mombasa. Wamesikia kasahau njia. Sawa, turudi kwa Ally Salim. Nilikuwa namjibu mtu ambaye anapiga makelele. Wamepagawa.
Sasa tuliona tuzo za golikipa bora mara mbili mfululizo zinaenda kwa Diarra. Msimu huu tusema
Sasa shughuli imeisha. Shughuli imeisha kaka.
mimi siwezi kukubali kila.
Nyanda la Kitanzania, mtoto mdogo yule anadaka mpaka michepuko. Ally Salim huyo kaka.
Bwana unanipiga kamba.
Kawazuia vidume na vidume pale. Kuna yule mmoja alikuwa na matege kama bani la ugali. Kapiga yule ndo kapiga, afu yule ndo atakuwa watu Yanga mkate mshahara.
Nani? Nani?
Yule ndo kapiga penalti mbovu sasa kuiona.
Nani?
Lakini pia tumsifu Ally Salim. Yule ana matege hivi yule. Aitwa na beki.
Yao.
Yao. Yule kweli yao. Yule hawajasema bado kaka, watasema tu.
Lakini moto wake si uliona kiwanjani?
Moto upi? Upi? Yaani moto utawasha moto, tunachotaka ni matokeo. Umeelewa? Hata umlete Messi, umlete nani? Watu wanachotaka ni ushindi. Raha ya mechi goli kaka.
Kwa watu upige chenga goli mpaka goli bila kufunga.
Hata ufanyaje, raha ya mechi goli, asikwambie mtu. Na sisi tumewapiga magoli ya penati. Wafu sasa hivi tulikubaliana kauli ya kusema penati hazina wenyewe waziache. Hii kauli tumekubaliana kwamba haipo.
Ya kusemaje?
Leo sasa hivi wanabadilisha Viswahili kwamba wao penati hazina mwenyewe sijui nini na nini. Sisi tulikubaliana swala la kusema penati hazina mwenyewe waliache.
Kumbe penalti zina mwenyewe. Sio unasemaga penalti hazina fundi.
Hazina mwenyewe si ndio sisi? Ndio sisi wenyewe.
Kwa hiyo penalti sio bahati.
Aso bahati pia mpigaji. Sasa mtu kaka kapinda miguu akapiga penati nzuri, umesikia wapi? Unataka kufanyisha pilau na kande. Hiyo ndo Simba Sports. Kupiga boli wamepiga ila tumewafunga.
Sasa
Kwa umekubali wamepiga boli.
Na tumewafunga.
Na wamepiga boli.
Na tukawafunga.
Na goli lao.
Wajua ule msemo kufungwa twafungwa chenga twawala. Ndo waliotumia wao.
Wa kizamani huo.
Kufungwa kufungwa chenga twawala.
Daka mishale.
Sio mdaka mishale. Sasa mdaka mishale naye Baleke kamtia mishale ndwi.
Kwa leo kati ya Djigui Diarra na Ally Salim, yupi sasa anastahili kupewa jina la mdaka mishale?
Mbona wataka uforce pilau kuwa kande?
Hivyo?
Sasa kaka afu yule Ally Salim sio mdaka mishale.
Anataka nini yule?
Kaka mshale hata Osman Bey ukipiga mshale anaudaka hivi pop. Mda mshale ndio ukajaga ukauchomoka. Yule anadaka risasi bomu, waweza kumbatia bomu.
We usinitafutie matatizo bwana.
Waweza kumbatia bomu. Utalipuka. Sasa huyo ndo Ally Salim. Si umenielewa? Leteni maswali, yani leo niko hot.
K, lile pila lenu lile mlilolipiga hapo ile.
La nini? Sasa tukao tungapiga pila lile sasa kaka, si wangekimbia uwanjani hao. Leo tumewacha wacheze wao lakini tumejua tutawafunga. Yaani tumewacha wacheze wao lakini tumejua tutawafunga na tumewafunga.
Kwa kwenye ligi tunaona mpira ule au mpira linabadilika?
Lazima tubadilishe kidogo.
Kwa lile baya.
Tuna mapira mengi mengi kaka.
Kwa lile baya au ilikoje lile?
Ili pila la leo, ili inaitwa kanyaga twende.
Bwana, hawana uwezo
Ukiweka mguu unaweka mguu.
Yaani
hawa, hawana uwezo.
Umeelewa?
ili pila la kanyaga twende linatokana na nini mpaka mmeamua tupige kanyaga twende?
Yaani ukiweka mguu unaweka mguu, ukiweka kichwa unaweka kichwa. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku utafungwa tu kwa penati, kwa goli la mkono. Yaani shida ni ushindi, tumewafunga.
Walisema hawajatumia vyuma vyao vyote.
Kwanza wamebebwa sana.
Leo wameongeza Pacome Zouzoua anamuita profesa, lakini pia striker wao Hafizi Konkoni ameingia. Umeonaje?
Hawajatumia vyuma vyote. Vyuma vyote hawajatumia.
Walisema mwanzoni kabla ya leo.
Yaani hata angechukua na benchi la ufundi.
Ala.
Haiwezekani Simba acheze Tanga afu afungwe. Si umenielewa eh?
Yaani ndio siri namba moja. Unaanza kufungua kodi sasa.
Nakwambia hivi, haiweze. Sio naanza kufungua kodi. Mimi mtoto wa Kitanga, Mdigo alisi mmekula kwanza.
Sawa sawa.
Niwapeleke kwetu mkale.
Twende leo kwanza.
Au mmekula na penati?
Kula tutakula tu.
Umeenjoy jinsi Ally Salim alivyodaka penati.
Nimeenjoy, nimefurahia.
Kaka nina raha. Tumewafunga.
Kwa unamwona wapi Ally Salim?
Namuona wapi? Sasa yule Salim akienda nanio pale amfukuza mtu kazi.
Wapi?
Kaka, kuna makipa huko Ulaya wadaka, mtu adaka kada balale.
Kwa hiyo yule sasa level zake za Ulaya sasa hizo unazozungumzia wewe.
Sio level za Ulaya kaka. Unajua mtu kama Ally Salim kwanza kijana mdogo. Yule hajazeeka. Diarra umri umeenda, hata umri pia umechangia ku nani.
Ah, kwa hiyo inawezekana changamoto ya umri pia imeleta shida.
Kazi na umri kaka, kazi na umri.
Okay.
Ally Salim ni kijana mdogo sana.
Shefondo vipi?
Malone, malizi Sema hivi, Sheifondo, Malone, ukuta wa Yeriko. Alafu nyie kama mjui wa TFF wachunguze, wale ni wawili kwa mmoja. 2 and 1.
Nini sasa?
Ya manangu ule jamaa wamchunguze. Yaani sisi kwa macho ya kawaida tunaona huyu mbona kama mko mmoja, lakini kwa macho ya kikemia tunaona hawa wako wawili. 2 and 1 show. Jitu la mtumba limetibua pale. Hilo ulipata sehemu yoyote, unalikuta Simba tu.
Ila kile mlishikilia bomba.
Sasa tulishikilia bomba na wao walishikilia bomba. Bado kidogo.
Niko
Ni hivi kaka, tumewafunga. Pointi kubwa. Yaani kaka, wapige makelele, wafanyaje?
mambo ya kushikilia bomba tuachane nayo.
Wao waambie tu
Na ngao
tumebeba na tunarudi nayo da.
makumbusho au makao makuu. Kwanza ile ngao tunaipeleka wapi kwanza?
Ile popote nakaa. Naweza nikapoa hata mimi nikakaa naye.
Makumbusho sasa.
Afu ni mwanzo mzuri. Hamjamaliza? Wazee ndio mnafika sasa hivi. Niendelee?
Ule kwa hiyo unasema huu ni mwanzo mzuri.
Leo nitaongea mpaka asubuhi. Kabisa ni mwanzo mzuri na sisi tumefurahi kama mashabiki, tumetoka Dar es Salaam, tumekuja kuisupport timu yetu. Lengo na dhumuni ni tuondoke na kombe. Sio tuje huku kuja kuzurura. Wengine watabaki kwa wavuvi huku. Waambieni tunarudi Dar, wasije wakabadilisha njia wakaenda Somo Musoma, Mombasa.
Musoma. Wapi sasa? Mombasa. Okay, hao jamaa kweli usiku tunawakuta hapa.
Hawa wabaki. Wewe ushaikuwa naye.
Nifungulie kodi hizo. Jamaa tunawakuta kweli mitaani.
Sio kodi, yani hao sikiliza. Oh, kufungwa kuna uma. Ah, ndugu zetu wameumia.
Alafu unafungwa na unabidi uende Dar.
Alafu sasa unafungwa na mtani wako. Si umeelewa? Alafu unafungwa mbele ya kombe.
Alafu na Ally Salim anadaka penalti tatu.
Penati tatu za vidume watatu.
Moja anaficha.
Sawa sawa? Kwa hiyo shughuli ni kubwa.
Sasa okay, wale jamaa mbona penalti zote za mwanzo waliwapo wale waliotoka Mimosa si wale?
Sijui ilikuwaje, sijui ndio waliwaambiwa wapige hivyo.
Vipi?
Wamepagawa.
Pacome, Stefani, Azizi.
Wamebaki wangapi hao? Wamebaki watatu hao. Bwana malizeni bwana, fanya na wengine jamani. Niwapeleke kwetu mkale.
Tuendelee kwanza. Kula tutakula, tuendelee.
Au mmekula na penati?
Kula tutakula tu.
Umeenjoy jinsi Ally Salim alivyodaka penati.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Kaka nina raha. Tumewafunga.
Kwa unamuona wapi Ally Salim?
Namuona wapi? Sasa yule Salim akienda nanio pale amfukuza mtu kazi.
Wapi?
Kaka, kuna makipa kwa Ulaya wadaka, mtu adaka kada balale.
Kwa hiyo yule sasa level zake za Ulaya sasa hizo unazozungumzia wewe.
Sio level za Ulaya kaka. Unajua mtu kama Ally Salim kwanza kijana mdogo. Yule hajazeeka. Diarra umri umeenda, hata umri pia umechangia ku nani.
Ah, kwa hiyo inawezekana changamoto ya umri pia imeleta shida.
Kazi na umri kaka, kazi na umri.
Okay.
Ally Salim ni kijana mdogo sana.
Shefondo vipi?
Malone, malizi Sema hivi, Sheifondo, Malone, ukuta wa Yeriko. Alafu nyie kama mjui wa TFF wachunguze, wale ni wawili kwa mmoja. 2 and 1.
Nini sasa?
Ya manangu ule jamaa wamchunguze. Yaani sisi kwa macho ya kawaida tunaona huyu mbona kama mko mmoja, lakini kwa macho ya kikemia tunaona hawa wako wawili. 2 and 1 show.